Ni mchezo wa kirafiki wa Simba dhidi ya Batman Football Club hapa visiwani Zanzibar, ambapo Simba hii leo wamecheza mchezo wa kirafiki majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Mau hapa visiwani Zanzibar, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0, magoli ya ambayo yameweza kufungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo. Muda mrefu kwelikweli aliweza kukaa benchi na kuweza kukaa nje ya uwanja, huku matibabu ya huku na kule yakiendelea kumkabili na kuweza kufanyiwa operation ya goti. Lakini hii leo Aubin Kramo ameingia katika dimba la uwanja wa Mau hapa visiwani Zanzibar na kucheza mchezo wa kirafiki ambapo Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 na goli lingine likifungwa na Will Esomba Onana Somba Somba, ambao mchezo huo ulitamatika kwa goli 3-0 dhidi ya Batman Football Club, magoli mawili yakifungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo, huku kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kutoa amri ambayo inayoweza kuwashtua mashabiki wengi wa Simba, huku akisema kwamba nahitaji mafanikio yaliyokuwa bora zaidi msimu wa 2024 2025 pale ambapo msimu mpya utakapoenda kuanza, kwani nafahamu ya kwamba mimi nimeweza kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba msimu tu huu, ikiwa bado sijaweza kufanya sajili zangu za kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi, na imani ya kwamba msimu utakaokuja na msimu utakaoanza, huku nikiendelea kusaka wachezaji waliokuwa bora zaidi kuja kuifanya kazi iliyokuwa bora kwenye kikosi changu cha Simba. Lakini huku na kule taarifa za ndani zikieleza kuhusiana na Simba bado ikiendelea kuwasaka baadhi ya nyota, na huku shutuma ama taharuki ikiendelea kuwa kubwa zaidi, huku Simba wakihitaji kupata saini ya beki wa pembeni wa klabu ya Singida Fountain Gate ambaye kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African Dickson Kibabage, na mpaka hivi sasa Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kwenda kukamilisha sajili hiyo ya beki wa pembeni namba 3 mchezaji wa Singida Fountain Gate, lakini kwa hivi sasa yuko klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa mkopo. Lakini Simba wapo na nia ya dhati na ipo 90% ya kuweza kupata sajili hiyo. Lakini tetesi zingine, Simba wako mbioni kwenda kuongeza kiasi cha fedha cha shilingi milioni 400, huku awali ilitoa milioni 300 kwa lengo la kumtaka Prince Dube Mpumelelo. Lakini mpaka hivi sasa Simba bado ikiendelea kuongoza duru hiyo ya kuhitaji kupata fedha hiyo shilingi milioni 700 kwenda kumng'oa Prince Dube katika kikosi hiko cha Azam. Wenyewe Azam mpaka hivi sasa wapo radhi kwenda kumwacha mchezaji huyo, kwani hakuna klabu yoyote inayoendelea kuweka nia ya dhati kwenda kupata saini ya uwanja wa Mau hapa visiwani Zanzibar, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0, magoli ya ambayo yameweza kufungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo. Muda mrefu kwelikweli aliweza kukaa benchi na kuweza kukaa nje ya uwanja, huku matibabu ya huku na kule yakiendelea kumkabili na kuweza kufanyiwa operation ya goti. Lakini hii leo Aubin Kramo ameingia katika dimba la uwanja wa Mau hapa visiwani Zanzibar na kucheza mchezo wa kirafiki ambapo Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 na goli lingine likifungwa na Will Esomba Onana Somba Somba, ambao mchezo huo ulitamatika kwa goli 3-0 dhidi ya Batman Football Club, magoli mawili yakifungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo.
Huku kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kutoa amri ambayo inayoweza kuwashtua mashabiki wengi wa Simba, huku akisema kwamba nahitaji mafanikio yaliyokuwa bora zaidi msimu wa 2024 2025 pale ambapo msimu mpya utakapoenda kuanza, kwani nafahamu ya kwamba mimi nimeweza kujiunga na wekundu Msimbazi Simba msimu tu huu, ikiwa bado sijaweza kufanya sajili zangu za kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi, na imani ya kwamba msimu utakaokuja na msimu utakaoanza, huku nikiendelea kusaka wachezaji waliokuwa bora zaidi kuja kuifanya kazi iliyokuwa bora kwenye kikosi changu cha Simba. Lakini huku na kule taarifa za ndani zikieleza kuhusiana na Simba bado ikiendelea kuwasaka baadhi ya nyota, na huku shutuma ama taharuki ikiendelea kuwa kubwa zaidi, huku Simba wakihitaji kupata saini ya beki wa pembeni wa klabu ya Singida Fountain Gate ambaye kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African Dickson Kibabage, na mpaka hivi sasa Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kwenda kukamilisha sajili hiyo ya beki wa pembeni namba 3 mchezaji wa Singida Fountain Gate. Lakini kwa hivi sasa mchezo wa kirafiki ambapo Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 na goli lingine likifungwa na Will Esomba Onana Somba Somba, ambao mchezo huo ulitamatika kwa goli 3-0 dhidi ya Batman Football Club, magoli mawili yakifungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo, huku kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kutoa amri ambayo inayoweza kuwashtua mashabiki wengi wa Simba, huku akisema kwamba nahitaji mafanikio yaliyokuwa bora zaidi msimu wa 2024 2025 pale ambapo msimu mpya utakapoenda kuanza, kwani nafahamu ya kwamba mimi nimeweza kujiunga na wekundu Msimbazi Simba msimu tu huu, ikiwa bado sijaweza kufanya sajili zangu za kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi, na imani ya kwamba msimu utakaokuja na msimu utakaoanza, huku nikiendelea kusaka wachezaji waliokuwa bora zaidi kuja kuifanya kazi iliyokuwa bora kwenye kikosi changu cha Simba.
Na kucheza.
Lakini huku na kule taarifa za ndani zikieleza kuhusiana na Simba bado ikiendelea kuwasaka baadhi ya nyota, na huku shutuma ama taharuki ikiendelea kuwa kubwa zaidi, huku Simba wakihitaji kupata saini ya beki wa pembeni wa klabu ya Singida Fountain Gate ambaye kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African Dickson Kibabage, na mpaka hivi sasa Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kwenda kukamilisha sajili hiyo ya beki wa pembeni namba 3 mchezaji wa Singida Fountain Gate, lakini kwa hivi sasa yuko klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa mkopo. Lakini Simba wapo na nia ya dhati na ipo 90% ya kuweza kupata sajili hiyo. Lakini tetesi zingine, Simba wako mbioni kwenda kuongeza kiasi cha fedha cha shilingi milioni 400, huku awali ilitoa milioni 300 kwa lengo la kumtaka Prince Dube Mpumelelo. Lakini mpaka hivi sasa Simba bado ikiendelea kuongoza duru hiyo ya kuhitaji kupata fedha hiyo shilingi milioni 700 kwenda kumng'oa Prince Dube katika kikosi hiko cha Azam. Wenyewe Azam mpaka hivi sasa wapo radhi kwenda kumwacha mchezaji huyo, kwani hakuna klabu yoyote inayoendelea kuweka nia ya dhati kwenda kupata saini ya mchezaji huyo mshambuliaji wa klabu ya Azam, raia wa nchi ya Zimbabwe.